Naitwa Dennis Simeo, ni mratibu msaidizi wa miradi kutoka taasisi ya Restless Development. Kwa kipindi cha miaka 2 tumekuwa tukitekeleza mradi unaojulikana kama Kijana Wajibika katika halmashauri za Kigamboni, Kinondoni, Morogoro pamoja na jiji la Dodoma. Shughuli zote za mradi huu kwa ujumla wake zililenga kumfanya kijana kuwa na uelewa juu ya masuala mazima ya uwajibikaji kupitia semina, mafunzo, mikutano na tafiti za juu ya masuala ya vijana iliyokuwa ili kuongeza upatikanaji wa taarifa za maendeleo ya vijana ili zituongoze katika ufanyaji wa maamuzi mbalimbali juu ya masuala ya vijana. Tukiongozwa na kauli mbiu ya inayosema kwamba tafuta taarifa, tumia data, zungumza na kijana wajibika. Tulipofika katika shughuli ya utafiti unaoongozwa na vijana, yani Youth Led Research, vijana wengi walitamani tujikite katika kupima jitihada za uwezeshaji vijana kiuchumi, hasa kwa kuangalia fedha za maendeleo ya vijana kwa kuzingatia upatikanaji wake, ufikiwaji, ufanisi pamoja na ufanisi wa fedha za maendeleo ya vijana. Hii imetokana na sababu kwamba licha ya serikali kutambua umuhimu wa kundi hili kwa ustawi wa taifa na changamoto ya ajira inayowakumba mpaka kuamua kuweka mifuko maalum wa kuwawezesha vijana kiuchumi ambao ulianza mwaka 1963 na mwaka 1964 na kuziagiza halmashauri zote kutenga asilimia 4 ya mapato ya ndani kwa ajili ya vijana. Bado kumekuwa na kundi kubwa la vijana wanaolalamika kwa kukosa ajira na mitaji ya kuanzisha biashara ndogo ndogo. Ndugu waandishi wa habari, utafiti umefanyika katika kipindi mwafaka ambapo serikali tayari imeonyesha nia ya dhati katika kuwawezesha vijana kiuchumi, na matokeo ya utafiti huu yatatupa mwanga wa kuboresha zaidi utoaji wa mikopo hii kwa vijana. Kwa nia njema kabisa, ninaomba kunukuu maneno ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Jafo Suleiman Jafo, alipokuwa akiongelea swala hili, na nukuu: "Ifikapo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2019, halmashauri zote zinapaswa kuwa zimetenga na zimetoa mikopo yote kwa asilimia 100 ya fedha zinazotengwa kwa mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2018 2019." Mwisho wa kunukuu. Kauli hii ya Mheshimiwa Waziri ni ishara ya wazi kabisa kwamba serikali inayo nia ya dhati katika kuwawezesha vijana kiuchumi. Lakini sasa je, kwa malalamiko ambayo yanaendelea kutokea, kundi kubwa la vijana ambao linaelekea kuwa mtaani wakiwa wanalalamika hawana mitaji, hawana ajira, hawana shughuli za kufanya, tatizo liko wapi? Tunakwama wapi? Na hapa ndipo maana halisi ya utafiti huu inapokuja kuonekana. Ndugu waandishi wa habari, katika utafiti huu mambo makuu yalijitokeza na kupelekea kuwa na mkutano huu ili kuweza kuongea na vijana na wadau wote wa masuala ya maendeleo ya vijana. Mambo haya yamegawanyika katika maeneo makuu matatu ya utafiti ambayo ni kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza, ufikiwaji wa fedha za maendeleo ya vijana. Katika kupima ufikiwaji wa fedha za maendeleo ya vijana, mambo yaliyojitokeza katika tathmini hii ni kama ifuatavyo. Namba 1, uelewa juu ya fedha za maendeleo ya vijana. Kati ya vijana 6265 waliohojiwa wakati wa utafiti huu, vijana 4659 sawa na asilimia 74.4 hawana uelewa wa kutosha juu ya fedha za maendeleo ya vijana. Vijana wapatao 1606 sawa na asilimia 25 ndio walioonesha wanauelewa wa kina kuhusu fedha hizi. Matokeo haya yanatuonyesha kwamba kuna kiwango kidogo sana cha uelewa miongoni mwa vijana juu ya fedha za maendeleo ya vijana. Vile vile inaonekana kuwa idadi kubwa ya vijana haijafikiwa kikamilifu na elimu juu ya fedha hizi. Namba 2, utafutaji wa taarifa juu ya fedha za maendeleo ya vijana. Ndugu waandishi wa habari, licha ya kuwepo kwa uelewa mdogo juu ya fedha za maendeleo ya vijana, bado vijana wengi hatujawajibika ipasavyo katika kutafuta taarifa juu ya fedha za maendeleo ya vijana, ambapo asilimia 92 ya vijana waliohojiwa wamekiri kuwa hawajajishughulisha na utafutaji wa taarifa za fedha za maendeleo ya vijana. Hatujui sababu ni nini. Hata wale waliofanikiwa kupata taarifa hizi, wengi wametumia chanzo cha ndugu, jamaa na marafiki, ikifuatiwa na ofisi za maendeleo ngazi ya kata. Namba 3, utayari wa vijana kuwa kwenye vikundi.
Ndugu waandishi wa habari, naomba tukumbushane kwamba ili kijana kunufaika na fedha za maendeleo ya vijana ni lazima wawe katika vikundi. Lakini katika matokeo ya utafiti huu tumeona kwamba kati ya vijana 6265 waliohojiwa kwenye utafiti huu, vijana 614 sawa na asilimia 9.8 tu ndio waliokiri kwamba wako ndani ya vikundi, wakati kundi jingine kubwa la vijana 5651 sawa na asilimia 90.26 wamebainisha kutokuwepo katika vikundi. Kwa lugha nyingine ni kwamba kati ya vijana 10 ni kijana mmoja tu yupo kwenye kikundi cha vijana. Hii inamaanisha kwamba vijana wengi bado hawajawa katika mfumo rasmi ambao unawawezesha kuweza kunufaika na fedha hizi za maendeleo ya vijana au kuweza kuzifikia fedha hizi za maendeleo ya vijana. Eneo la pili la utafiti huu ilikuwa ni upatikanaji wa fedha za maendeleo ya vijana. Tumemaliza ufikiwaji. Je, fedha wanazifikia? Wakishafika pale pesa zilipo, je, fedha zinapatikana?